Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nina maana pana ya kusema hivi. Tulipigana sana kuhakikisha tunapata dawa ya 4A9. Na watu wengi wenye mtazamo chanya wanaamini nguvu ya 4A9 si peke yake, aidha ina mchanganyiko na vitu vingine, kwa maana ya dawa zingine. Si kweli. 4A9 imetokana na miti tu na haina mchanganyiko hata mmoja, kwa sababu TR Msigwa si akili kuambiwa, si mtu mvivu wa kufikiri, ni mtu ninayependa kutumia muda wangu mzuri sana wa kutafakari kwa faida ya ndugu zangu. Nikimaanisha ndugu si wa kuzaliwa nao tu. Hata ukisoma historia ya Nuhu, baba yake alimwambia, Mungu alimwambia Nuhu, mtoto huyu si mtoto wako. Na maana gani? Na maana undugu wa kiimani, undugu wa kitaifa, undugu wa kikabila. Yaani napenda kumuona Mwafrika mwenzangu hakutwi na matatizo ya afya, kwa sababu msingi mkubwa katika safari ya maisha ni afya. Na gharama za kutatua matatizo ya afya ni kubwa sana. Waafrika walio wengi kipato chao ni kidogo. Kwanza milo yetu sio milo bora ambayo inajenga mwili, kwa sababu mwili wa mwanadamu ni mmea. Wanaosoma tabia za mwenendo ya mimea na mwili wa mwanadamu au tabia za mwanadamu wataungana nami kujua kama mwili wa mwanadamu ni mmea. Nini kwa maana mmea? Unahitaji virutubisho vingi, unahitaji vitu vingi, lakini unahitaji vitu vingi kutoka katika mwili wa mwanadamu. Hauhitaji gesi, hauhitaji vitu ambavyo kupitiliza. Kuna kitu ukifanya moyo unaweza kupata shida, kuna kitu ukifanya figo inaweza kupata shida, kuna kitu ukifanya unaweza kupata madonda tumbo, kuna kitu ukifanya tumbo lako litakuwa zuri, kuna kitu ukifanya figo lako litakuwa zuri. Maisha ya mwanadamu yanahitaji taaluma, namna gani ya kuweza kujua muda gani nile, muda gani nisile. Kujua sio kutenda. Unaweza ukajua ukakosa cha kufanya. Waafrika wengi wanakosa milo mizuri kwa sababu ya kipato. Kwa hiyo kama ni Mwafrika mwenzako una mawazo mazuri yenye tija, msaidie Mwafrika mwenzako ili aondokane na dhiki katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo ni vyema tukalitambua hilo, ni vyema tukaliheshimu hilo. Waafrika tuna kila sababu ya kupendana, tuna kila sababu ya kusaidiana katika kujenga, si kubomoa. Nilisema unapokuwa na uwezo wa kubuni au wa kufikiri vizuri, ukafikiri vizuri ukapata jawabu. Kwa mfano, nimetizama sana Tanzania. Tuna wanasayansi Tanzania, tuna madaktari, tuna watu wengi. Na kila mtu kwa mujibu wa mtazamo wake amesomea. Kuna mtu alisomea jicho tu, kuna mtu amesomea kitovu tu, kuna mtu kasomea moyo tu, kuna mtu kasomea figo, kuna mtu kasomea mifupa. Ukiwa mtaalamu wa mifupa, tafsiri yake katika kwenye moyo wewe utakuwa ni mjinga. Utakuwa hujui kwa kina moyo una tatizo gani na moyo ni nini. Lazima umpeleke mtu kwa moyo, kwenye tatizo la moyo, ambaye alisomea moyo. Hii inasaidia kuweka uwanja mpana. Mtu mmoja hawezi kujua vitu vyote, hapana. Tafsiri yake nini? Tuweze kusaidiana. Wewe unaweza ukawa ni bingwa kwenye mifupa, ukawa una tatizo kwenye swala la moyo. Wa moyo anaweza kuwa na tatizo la mifupa, wewe yeye akakusaidia moyo, wewe ukamsaidia mifupa. Ndio maana nimeonyesha mfano kwa vijana wenzangu namna gani ya kushirikisha mawazo shirikishi ili kuwashika watu mikono ili tuende pamoja. Hata vile kwenye sanaa, kwenye kadha wa kadha, mtu anaweza akawa yeye ni mtaalamu wa music na akafika hatua nzuri, kwa mapenzi yake akaamua kuwashika wengine ili na wao angalau wafike sehemu nzuri katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuelimisha jamii kutokana na mtazamo wangu, kutokana na uwezo wangu wa kufikiri. Ndio maana tumeanzisha chai. Mtu huyo atakuwa anauza chai hiyo, ni viungo, yani ni vitu, ni chai inayotokana na aina fulani ya viungo, lakini viungo hivyo vina msaada mkubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana marafiki zangu, jamaa zangu ambao wao wameathirika, wengine wanatumia dawa ya 4A9, nimewashauri kwa muda wa wiki mzima watumie. Na nilifanya hivyo si kwa bahati mbaya, nilionyesha namna gani unaweza ukachukua kiungo fulani, kiungo fulani, kwa sababu kila kiungo kina faida yake na madhara yake. Lakini viungo nilivyovichagua vilikuwa na faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Nikaona ikikaa wiki moja itatoa jawabu gani katika kumfanya mtu aweze kupoteza memory katika mwili wake, au antibody kwa lugha nyingine, au kovu katika mwili wake, ili asiwe na taarifa kama aliwahi kuugua kitu fulani. Sasa akitumia dawa akatumia chai, tafsiri yake ana vitu viwili muhimu anashambulia. Anashambulia kwa njia ya chini na anashambulia kwa njia ya juu. Tafsiri yake ataepuka, atapata mafanikio ya haraka kwa muda mfupi. Hili ndio jawabu zuri ambalo nimeamua kulifanya, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa uwezo wa kufikiri na kubuni kitu cha namna hiyo. Nitakayemkabidhi akiwa ana uwezo mzuri wa kutanua kazi hiyo, atawasaidia wengi. Atafata taratibu husika, atazisambaza kwenye supermarket, kwenye maduka na mambo mengine yataendelea. Nami nitakuwa karibu kwa kutoa ushauri, kwa sababu wazo nimelianzisha mimi, na lazima nimtizame kwa karibu ili asimame na aweze kutanua wigo katika kazi zingine au katika mambo mengine. Maneno yangu ya leo yameingiliana kidogo. Nimesema dawa ya 4A9 haichanganywi na kitu chochote, wala haina uhusiano na kitu chochote. Ni baadhi ya watu ni mtazamo tofauti au chanya kama nilivyosema, wanadhani kuwa dawa ya 4A9 inachanganywa na kitu kingine. Huu ni mtazamo hafifu, na katika safari ya maisha lazima uishi na watu wenye mitazamo tofauti. Namkumbuka rafiki yangu Ruten Kanari Ndovi, Mungu amweke mahala pema, alikuwa mtaalamu wa anga na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Katika wanafunzi 10,000 anaweza akatoka wa kwanza. Alikuwa ni bingwa sana wa masuala ya anga. Ndio mtu wa kwanza alioniwezesha hata nauli ya kwanza kwenda katika taifa lingine. Aliwahi kuniambia maneno mawili. Akanambia, mimi katika maisha yangu ya jeshini nilikuwa nalala masaa 4 tu, lakini muda wote nilikuwa nafikiria namna gani nawatuliza wanajeshi. Nilikuwa na stamina ya akili. Yaani naweza kuona huyu anayafanya haya kwa sababu 1, 2, 3. Sina haja ya kuchukua hatua 1, 2, 3. Nakaa naye chini, naweza nikamshauri kitu gani cha kufanya. Unavumilia matatizo au unavumilia mtazamo wa mtu ambaye mtazamo wake na wako unakwenda tofauti. 4A9 imejengwa na marafiki wengi wazuri wenye dhamira nzuri, ndio maana ipo leo.
Kwa leo ukitafuta mtu anasema 4A9 inachanganywa na kitu kingine, ni watu waliofirisika kiakili, ni watu waliokosa la kufanya, lakini ni watu wenye mtazamo tofauti kwa sababu ya wivu wa kimaendeleo, wa wivu wa fikra. Wajibu wetu sisi ni kumshukuru Mungu na kuwatizama kwa jicho pana, kwa sababu tunajua unapoanzisha kitu na kikawa na tija. Mzee wangu Mufti Simba aliwahi kuniambia, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, na ukiona unashambuliwa tafsiri yake unakomaa, na ndio alfajiri inataka kukucha. Kwa maana kiza kikiwa kizito, ujue alfajiri inataka kukucha. Nilijiandaa na marafiki zangu na wazee wangu waliniandaa kisaikolojia kuwa kazi unaoifanya itakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu unaleta mapinduzi ya kifikra kwa watu ambao wao walikuwa wanaamini moja jumlisha moja itakuwa mbili. Wewe unawafundisha moja jumlisha moja inawezekana ikawa moja, kwa sababu waliosema moja jumlisha moja ni mwanadamu, na waliosema moja jumlisha moja itakuwa moja ni mwanadamu. Ni mitazamo na uelewa. Wakati niko Ifakara Kibaoni, baada ya kufuata taratibu za pale, tukafanya mkutano na watu. Ukienda kwenye YouTube utaona maneno haya ambayo naongea sasa, takriban miaka 10 iliyopita. Mzee mmoja aliniambia, TR Msigwa, ninavyokuona unataka kunikumbusha raia mmoja wa Kijapani aliwahi kutuambia, tatizo lenu wa Tanzania mnataka kuishi kwa ndoto ya watoto wa Kijapani, lakini mnatakiwa muishi kwa ndoto zenu. Unachokifanya TR Msigwa ni kutengeneza ndoto yako, na itachelewa kufanikiwa kwa sababu asilimia kubwa ya Waafrika au Watanzania tunaamini sisi Waafrika hatuwezi mambo mengi sana, na kila kilicho bora, kilicho kizuri kinatoka nje ya mipaka, kwa maana inatengenezwa Japani, China, Marekani, Indonesia na mataifa mengine. Kwa maana tumeshajidharau, hatuwezi kutengeneza. Kwa hiyo sisi kazi yetu na hata elimu zetu ni maneno na nukuu kwa mzee ambaye alihudhuria mkutano ambao nilikuwa naongea kwa kujibu maswali ya watu mbalimbali kuhusu dawa ya 4A9. Ndio maana hata taaluma zetu, mtu anakuwa paka master, anakuwa paka PhD, lakini taaluma yake ni ya kuunda kitu kilichotengenezwa na mtoto wa mtu mwingine. Asilimia chache ni wale waliotengeneza vitu vyao. Utamsikia mtu profesa, ukitizama uprofesa wake nini, kitu gani kafanya, jamii yake imenufaika nini, taifa lake limenufaika nini kutokana na taaluma yake, ni kichekesho. Tunawaona vijana wenzetu wanamaliza vyuo kila mwaka. Tumemaliza 2020, kuna vijana wamemaliza shahada zao, lakini mawazo yao, mtazamo wao si kutengeneza, ni kusubiri apate ajira ili aweze kuongozwa na mwongozo wa mtu mwingine. Haikatazwi mtu kumsaidia mtu mwingine, ndio maana tupo duniani tunasaidiana, ndio maana tupo duniani tunashirikiana katika kila jambo, lakini taaluma bora ni ile inayomuongoza mtu na kuwashika mikono watu wengine. Kwa kuna kila sababu ya msingi, hata kama hili katika nchi za Afrika lina mtazamo fulani wa kisiasa. Ukilizungumza unaweza ukahukumiwa wewe ni mwanasiasa au wewe ni mtu wa chama fulani, lakini ni lazima tuwajenge vijana wetu, lazima tujijenge vijana, tuone ni namna gani tunaweza kujiajiri, namna gani tunaweza kutodharau kazi ya kufanya, tukafanya kazi. Mimi natoa mfano, mimi mama yangu alikuwa anauza sambusa. Mimi ni hodari sana wa kukunja sambusa kwa sababu ndio ilazimika, lazima tukunje, mama achome, tukauze ili tupate pesa ya kuweza kununua chakula na kuendelea na shughuli nyingine. TR Msigwa ni zao la biashara ya sambusa. Lakini leo mtu anaweza kamaliza chuo kikuu akaona tabu kuuza sambusa. Dada mmoja Mwanza alinifurahisha sana, nilimuona katika mtandao, katoka Amerika na ana shahada nzuri tu. Natambua chuo cha Amerika na chuo cha Afrika ni tofauti, lakini kawaza wazo la kuuza makande. Watu wa namna hii ni mfano na taa kubwa katika vijana ambao bado wanaamini ni lazima aende akapate ajira au asubiri kuajiriwa au atembee na bahasha za kuonesha taaluma yake aliyoisomea ikoje. Nirudie kusema mimi sio mwanasiasa na sifungamani na chama chochote cha siasa. Nikimuona mtu ambaye naamini huyu ni msaliti, nitamwambia wazi huyu ni msaliti kutokana na mtazamo wangu na imani yangu. Nikimuona mtu mkweli, nitamwambia wazi huyu ni mkweli kutokana na mtazamo wangu na imani yangu. Lakini tuna kila sababu ya Waafrika kujiuliza kwa nini. Ndio maana tumeleta 4A9. Na wakati ukifika itapatikana kwenye kila kona, kila jambo na wakati wake. Na mimi naamini ndio maana tuko hapa tunaendelea kuizungumzia 4A9, kuijulisha umma 4A9. Tutakapoanza rasmi 4A9 haitokuwa ni kitu kipya, ni kitu kilichozoeleka, ni kitu kinachosikika na ni kitu kitacholeta tija kubwa kwenye jamii ya Kitanzania na nje ya Kitanzania. Muda si mrefu tutaanza kuona wapi tuende na tukafanye nini kwa niaba ya ndugu zetu wa Afrika wenzetu. Nimalize maneno yangu machache kwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo linalotokea. Niweze kusema tuna kila sababu ya kuikwamua Afrika, kuwa na mawazo mapana ya kuikwamua Afrika, kuwa na mawazo sahihi ya kuwakwamua ndugu zako katika kila sekta. Wewe Mungu kakupa uwezo wa kuwaza vizuri, waza vizuri ili umsaidie Mwafrika mwenzako. Waza vizuri umsaidie mwenzako, na usiogopi changamoto, usirudi nyuma. Hakuna kusema sasa mimi nilikuwa nauza vitumbua niseme sasa vitumbua naacha bwana, nauza karanga. Watu wanasema plani B. Hakuna plani B. Nenda na plani yako mpaka ifike mwisho. Leo unaweza ukawa unafanya biashara ukiona inaenda kidogo, oh, umerogwa, si nyota yako chafu, si hapana. Jaribu kuona wapi umekosea, kubali kosa, jifunze namna ya kuondoa tatizo hilo ili uende mbele zaidi. Lakini ukiamini tu mimi nimerogwa, mimi sijui nafanywa hiana, mimi hivi, kweli vitu hivi vipo na vikatai. Hata leo nimeona kwenye mpira mara kaonyeshwa paka, mara hivi, jambo hatuwezi kukataa, ni vitu vipo, inawezekana ikawa vya kweli, ikawa na mambo ya ujanja ujanja, lakini uhalisia utabaki uhalisia, ukweli utabaki ukweli. Ukweli hauna mwisho hata siku moja. Uongo una mwisho. Sema uongo ujuavyo, upambe ujuavyo, utangaze ujuavyo, una mwisho. Lakini ukweli hauna mwisho. Kwa hiyo ni vizuri tuwe makini, tuwe wa kweli, tusaidiane ili tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama alivyosema marehemu Salum Msika wa Ifakara, alisema kukatishana tamaa kupo. Na nukuu maneno yake wakati watu wanamhoji baada ya kuona kuna kila sababu ya kubadilisha mtazamo, si kusema unachojua, ni kuthibitisha ulichofanya. Ndiyo maana tulitembea kwenye kila kona ya kijiji cha mkoa wa Morogoro kutafuta ukweli, kutafuta kile tulichokifanya na tija yake. Imetusaidia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunaona, tunasikia, lakini kwenye YouTube tulipandisha, imetufanya tujulikane duniani kutokana na ukweli tuliofanya. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TRMC. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika.
Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.